Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya wadau. Huyu bwana tunamfahamu ni Niva Super Mario. Niva bwana, tunafahamu kabisa kwamba yeye amekuwa akiweka wazi kabisa kwamba yeye ni shabiki wa Harmonize Konde Boy kwa muda mrefu sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo tunaelewa kwamba Niva yeye ni mwigizaji wa Bongo Movie, lakini pia vile vile ukiachana Bongo Movie, Niva ni mdau mzuri sana wa mziki wa Bongo Flava, na ndio maana akaweka wazi kabisa kwamba yeye ni shabiki mkubwa wa Harmonize Konde Boy. Sasa kwa mujibu wa vitu ambavyo tumejionea hivi karibuni ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya story ambazo zina trend zaidi kwenye ulimwengu wa tasnia ya mziki hapa Tanzania ni suala la Diamond kutemana na ZUCHU. Hii ni kufuatia kwa habari ambayo ZUCHU mwenyewe ameiweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye na Diamond wamekaa wakadiscuss na wakafanya maamuzi ya kuachana. Yaani kuachana kwao bwana sio kwamba labda ni mmoja amemtupa mwenzie, hapana, ni jambo ambalo wamelidiscuss, wamelizungumza kwa kina na wakafanya maamuzi hayo wao wenyewe wakiwa na akili zao timamu bila kushinikizwa na mtu yoyote. Kwa hivyo basi Diamond na ZUCHU wameachana rasmi, na ZUCHU aliposti huo ujumbe, lakini pia at the same time Diamond naye pia akariposti ujumbe huo wa ZUCHU katika Insta story yake. Sasa Niva amekuja kutia neno kuhusiana na kuachana kwa Diamond na ZUCHU. Kwanza kabisa, awali ya yote ni kwamba Niva ameweka wazi kwamba iwapo kama ZUCHU kweli ameamua kuachana na Diamond, basi ujue kabisa kwamba ZUCHU career yake ya mziki ndo inaishia hapo. Umeona bwana? Na Niva akaendelea kwa kutilia mkazo kwamba maana ukizungumzia suala la ZUCHU sio kwamba labda ni mwanamke mrembo kama wasichana wengi sana hapa mjini jinsi walivyo. Hapana, hayuko hivyo. Lakini kuhusiana na kipaji pia wako wengi. So ZUCHU iwapo kama akiachana na Diamond kwenye upande wa mziki ndo anakuwa ameishia hapo. Hiki kitu ambacho amekizungumza Niva ni jambo ambalo limemkera mpaka mama mzazi wa ZUCHU. Namzungumzia Malkia wa Mipasho hapa Tanzania, Mama Hadija Kopa, na yeye pia alikuja kucomment katika posti ambayo ilikuwa inamuonyesha Niva Super Mario akiwa anazungumza hayo maneno kwamba ZUCHU, iwapo kama kweli ZUCHU ameachana na Diamond, basi mziki au career ya ZUCHU inakuwa imeishia hapo. Lakini pia akaja akatilia akazungumza baadaye akasema kwamba kwa jinsi ambavyo yeye anavyotazama ni kwamba hii inawezekana ikawa tu ni kiki kwa ajili ya kuboost kazi ambazo zinakuja hivi karibuni kutoka kwa ZUCHU. Kwa mujibu wa habari ambazo zimesambaa mtandaoni ni kwamba ZUCHU inasemekana kwamba ameshaandaa album na inakuja hivi karibuni. Lakini Niva amerudi pale pale kwenye pointi yake ya kwamba iwapo kama kweli, kama ikawa labda sio kiki, ikawa kwamba ni kweli ZUCHU ameamua kuachana na Diamond, basi mziki wa ZUCHU ndio unakuwa umeishia hapo.
Hapo. Maana
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho Niva Super Mario amesikika akizungumza.
ZUCHU akiachana na Mondi na ZUCHU ndo anakuwa kaishia hapo.
Yeah, so kutokana na ujumbe huu wa Niva Super Mario ni kwamba Mama Hadija Kopa amekuja ameweka comment hapo, maana tunafahamu kwamba Hadija Kopa naye pia ana page yake ya Instagram iko verified, yani kwamba which means kwamba ni yeye mwenyewe exactly. Amekuja ameweka comment katika posti ya Niva wakati anazungumzia hilo swala kwamba ZUCHU akiachana na Diamond, ZUCHU mziki wake ndio umeishia hapo. Ni kwamba yeye Hadija Kopa amekuja, ambaye ni mama mzazi sasa, ameandika kwamba unachekesha sana na pua lako kama sabuni ya kipande. Umeona bwana? So huyo ni mama Hadija Kopa amekuja kumchamba Niva Super Mario kwamba anachekesha na pua lake kama sabuni ya kipande, which means kwamba maneno ambayo Niva ameyazungumza kwamba ZUCHU akiachana na Diamond mziki wa ZUCHU ndio unakuwa umeishia hapo, mama Hadija Kopa ni kwamba amekuja amekataa kwamba si kweli, hicho kitu hakipo. Hata kama wakiachana ZUCHU ana potential ya kuendelea na kufanya vizuri katika industry ya mziki. Kwamba amepingana na maneno ambayo ameyazungumza Niva Super Mario. Sasa kutokana na hiyo issue ambayo imetokea ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana huko katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano hapa anaitwa Yuzo Mario anasema kwamba bwana huyu mama watu watakuja kumvunjia heshima sasa hivi mtandaoni. Umeona, huyu ameandika hivyo kutokana na kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba Hadija Kopa atakuwa anajibu comment au anajibu mtu yoyote yule mtandaoni, ukizingatia kwamba ni mtu ambaye tunamheshimu sana. Hatujawahi kutarajia kwamba anaweza akajibu chochote au akijihusisha na mitandao kiasi hiki. Kwa hiyo inawezekana akawa ni yeye au labda kuna mtu ambaye ana manage page ya Mama Hadija Kopa. Haya, huyu hapa anaitwa na ameandika kwamba bwana huyo kaka atuonyeshe Binadamu aliyemuumba akawa ni mzuri kumzidi ZUCHU. Da, bwana, kuna watu wana dhambi kweli. Umeona kuna bidada hapa amekuja ameandika hivyo kwamba wakati huyu Niva anasema kwamba ZUCHU sio mwanamke mzuri hivyo, ni kwamba watu hapa wamekuja wamemwambia kwamba kama vipi atuonyeshe yeye msichana ambaye amemuumba yeye ambaye ni mzuri kumzidi ZUCHU. Haya, kwa mdogo sababu kwamba bwana, nimeangalia hiyo pua kweli ya Mungu na msapoti Mama HADIJA KOPA alichokisema sio kwa pua ile. Okay, kwa mtu mwingine sababu bwana, kila mtu na macho yake. Yaani maskini bwana wameisha kasirishwa kuwa wameisha karirishwa kuwa urembo ni weupe. ZUCHU ni mrembo tena sana, black beauty, natural beauty. Sasa huyo Simba mbona alikuwa akimtisha na Bill kama yeye anajiamini? Kwa mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kweli sio mzuri na hata mapenzi ya D na yeye pia alikuwa tu kama vile matumizi binafsi, kisa anamsimamia kwenye mziki, na ndio wanavyopitia wasanii wengi sana wa kike katika industry. Okay, kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, mama naye kweli anayaweza huyu, kwani shepu yake ikoje kwanza anayejua? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, mama na mtoto wanakosa amani sasa. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, kweli ukweli ni mchungu. Kwa msema ehe, sasa kumekucha. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, kiukweli aache udhalilishaji mbwa huyu aliyeshindwa maisha, mvuta bangi, mbona yeye hana maendeleo, pumbavu kabisa. Hebu amwache ZUCHU na DIAMOND, kwani yeye mwenyewe pia ana uzuri gani? Naona kuna mtu amekuja kumchamba hivyo Niva Super Mario. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment amesema kwamba bwana, huyu naye ni bwege tu, eti ZUCHU kwani ana urembo gani? Ndo unafanya kwamba mtu aendelee urembo, kwani ndo unafanya mtu aendelee hivi? Hayo nayo pia ni maneno ya kuongea. Watu wengine ni watu wa ovyo. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba acheni propaganda, binadamu riski ya mtu anayejua Mungu. Kila mwanadamu ni mzuri, huenda akapata mtu bora kuliko hata huyo DIAMOND na maisha yakaendelea kuflow na binti akafanya vizuri. Kuhusiana na mambo ya uzuri, mnataka hadi muone mtu kaota bustani ya maua mwilini ndio mjue kwamba huyu ni mzuri. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kutokana na hicho kitu ambacho amekizungumza Niva Super Mario, na pia vile vile comment kutoka kwa mama mzazi wa ZUCHU, Mama HADIJA KOPA, imepelekea moja kwa moja watu waanzishe mjadala huko mtandaoni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.